Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi daurati lqurani lkarim Dhikri Only Academy. Karibu katika series yetu mpya nyepesi kueleweka na wepesi kwa wale Waislamu wenzangu ambao ni bado tunaendelea kujifunza. Programu hii lengo lake ni kukuwezesha wewe kusoma juzu amma vizuri na kuweza kuhifadhi, alafu tukitoka tutaingia kwenye juzu nyingine taratibu taratibu mpaka tuweze kuisoma Qur'ani yote. Kwa nini tunatumia huu mushafu ambayo umeandikwa kwa herufi hizi? Wakati huu tunaendelea kujifunza Qaida Nurania. Kwa hivyo kila ambaye anajifunza haya tunamshauri ajifunze kozi zetu zile za Qaida Nurania, ujifunze kusoma Qur'ani kwa Kiarabu chenyewe. Qur'ani inahesabika kama ni Qur'ani ikiwa kwenye ile Kiarabu chenyewe. Kwa hivyo ndio maana tunafundisha kule, huku at least uanze kuzoea hivyo, at least usome kwa huku hivi. Kwa yule ambaye hana soft copy ya hizi soft copy mushaf, basi yani sio nakala ngumu, nakala ambayo unasoma ndani ya simu yako au ndani ya laptop yako, basi unaweza kutafuta kwenye WhatsApp kwa namba 0713 22 57 02 na kozi yako wewe kama wewe kufuatiliwa, bi maana sura kwa sura, kusikilizwa na nini, yote utamuona admin, ambayo namba zetu za kwenye WhatsApp ni zile 0713 22 57 02. International code plus 255 Tanzania code. Bila kupoteza muda tuanze kuisoma sura hii ya kwanza, tumezoea kuita Alhamdu, yani Suratul Fatiha. Usomaji huu katika Qur'ani yenyewe kabisa ya Kiarabu tunayo series yake tumeshaiandaa. Kwa ukisikiliza hii, ukisikiliza na ile, huku unaendelea kujifunza Qaida Nurania, basi mambo yanakuwa ni mazuri. Mimi hapa unavyoona nilivyokuwa na wewe mbele yangu uko musafu kabisa, unaona eh? Musafu kabisa utauona hapo wa lugha al-arabi. Kwa hivyo namna kama hivyo. Kwa hiyo na wewe jitahidi katika hilo. Kwa hivyo leo tutaanza sura yetu ya kwanza, tutakuwa tukitumia dakika kumi kumi katika kujifunza hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Sirata si si si, sio si, sio si, si. Sirata alladhi, unaona hapa imeandika lazi au somi lazi. Sirata alladhi, hiyo ni dhal. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil, sio gairil, ghairil maghlubi, ghairil maghlu, sio maghdubi, ghairil maghlubi alayhim waladdallin. Hapa kuna pointi baadhi muhimu za kunote. Kuna vitu muhimu vya kujua hapa, vya kukumbuka. Utaona hapa chini umeandikiwa mad haraka, 6 haraka, 4 to 5 haraka, haraka 2, 4, 6, ghunna, Haraka mbili idgham, tafkhim, qalqala. Hizi ni hukumu za tajwid. Kwa wale wanafunzi ambao tumewafundisha hukumu za tajwid watakuwa wanakumbuka. Ukimaliza Qaida Nurania unaingia katika kuna darasa zetu fupi zile za alama zote za kwenye Qur'ani. Ukitoka unaanza series ya yote ya ahkamu tajwid. Kwa hizi ni baadhi ya ahkamu, hiyo tafkhim, qalqala, idgham, haraka, ghunna na mfano wake. Kwa hiyo ningechambua kwa uchache kidogo ili mtu ajue. Hapa amekuwekea ukiangalia hapo amekuwekea hizi haraka mbili au nne au sita. Haraka mbili yani ni kuvuta kwa muda wa sekunde 1.5 mpaka 2, ndio hiyo haraka mbili. Kwa hivyo sehemu ambazo zimewekwa hivyo maana yake utavuta kwa hivyo. Kwa hiyo utaangalia hapa, amekuandikia hapa, utaona mfano kama hiyo sehemu ya Bismillahirrahmanirrahim. Unaona hapo kwenye rahim kuna hiyo tunavuta rahim, him, him, aidha haraka mbili au nne au sita, him, him. Unaona? Rabbil alamin. Kwa hiyo aidha Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, hivyo. Au Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Ulama wanashauri kama umeanza kusoma hapa kwa haraka mbili, basi na hapa pia iwe mbili, na hapa inapofuatia pia iwe mbili, inapofuatia iwe mbili, hivyo. Kama umeanza kwa nne, basi na yenyewe hivyo, kwa sehemu kama hizo. Lakini kwa zile sehemu ambazo zimewekwa ile madi, ile mad lazim, ile madi ndefu ile, basi hapo utavuta kwa urefu. Kwa hivyo ndio maana tunasoma hivyo. Naam. Kwa ningerudia kusoma tena, tasoma mara mbili mbili ili na wewe unajaribu kufuatisha, alafu utatusomea kule kwenye WhatsApp namna kama hivyo. Huku ukiendelea, nasisitiza usiache kusoma Qaida Nurania. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sio alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Naam, tusome na huku sasa kwenye Kiarabu chenyewe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Jazakumullahu khair.